Februari 12 mwaka 2020. Karibu sana kwenye Morning Info ya Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Gorin. Hii ni sehemu pekee ambayo inakupatia update ya story kubwa ambazo unapaswa kuzifahamu kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Asante sana pia kwa Patrick Mission High School. Hawa ni mabingwa katika masomo ya sanaa na lugha na wanapatikana Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Hivi sasa bado wanaendelea na zoezi la usaili wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka wa 2020. Cha kufanya ni kutembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org ama kufika moja kwa moja Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Sasa ni muda wa kukupatia update ya stori kubwa ambazo zimepata nafasi ya upekee kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti ya Kiswahili yanayoandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania. Na naomba nianze na gazeti la Mtanzania kwa siku hii ya leo. Habari kubwa, Magufuli awapa maagizo mazito mawaziri wanne. Viongozi EAC walivyomlilia Moi, lakini balozi awatuliza wanaosoma China hofu virusi vya corona. Tessy Chocolate ataja alivyoingia kwenye filamu. Lakini laini milioni 15 zisizosajiliwa kufutwa, ukurasa wa pili. Afya ya mzuia Pele kutoka ndani, ukurasa wa 23 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo, limeandika gazeti la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika Simba Azam raha tu, Stamina azidi kuianika ndoa yake, lakini beki Yanga Milambo kizimbani kwa mauaji, ukurasa wa 22 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Limemaliza kuandika gazeti la Mtanzania. Sasa ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa gazeti la Habari Leo kurasa kwa nyuma limeandika Simba inajua bwana, Yanga sasa yataka umoja, FIFA kuchunguza CAF, lakini dogo janja amvisha pete Lina, ukurasa 21 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Mwananchi gazeti limeandika wanasiasa vigeugeu nchini wanavyoyumbisha wananchi, wanasiasa vigeugeu nchini wanavyoyumbisha wananchi. Twende kushoto, twende kulia, twende mbele. Sasa tunashindwa tuelewe jamani, tushike lipi tuache lipi? Wananchi hao, sio mimi. Lakini mtoto anusurika kimiujiza moto ukiua watu sita wa familia moja, limeandika gazeti la Mwananchi. Nipashe gazeti limeandika Magufuli atikisa mawaziri vigogo wale ambao hawajawahi kuguswa tangu 2015, awatwisha majukumu mazito hiyo jana wakati anazungumza Mheshimiwa Rais. Lakini Maalim aibua madai watu 50,000 kukosa vitambulisho ukazi kule Pemba. TCRA sasa yatangaza kuzima laini zilizofungwa, aagiza aliyedaiwa kuchana Quran kufukuzwa kazi. Ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, limeandika gazeti la Nipashe. Sasa ni gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa mbele limeandika Kinana, Makamba, Membe utata mtupu. Ukurasa wa mbele kabisa kuna undani wa taarifa hiyo. Maalim Seif washauri taasisi za kusajili matukio, ukurasa wa 3 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Magufuli amfukuza aliyechana Quran tukufu. Lowassa Sumaye wajimaliza, wanasiasa wasema ni vigeugeu hawaaminiki tena. Ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Tanzania Daima kuna hiyo taarifa ambayo imepewa nafasi ya upekee, lakini ukurasa wa nyuma, chongeni tena, chongeni tena. Noma sana. Sherehe miaka 5, miaka 85 Yanga ya kwepa yawekwa kiporo. Sherehe miaka 85 Yanga yawekwa kiporo, lakini Twiga Stars kukwea pipa hii leo inaondoka inaenda zake huko kuiwakilisha nchi. Nimemaliza kutimisha zile kurasa Ambazo zimepewa nafasi ya upekee, zile habari ambazo zimepewa nafasi ya upekee kwenye kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo, ukurasa wa mbele pamoja na kurasa za nyuma. Mimi ni Kigagula Esau Godin, asante kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Muda kukuletea update ya story kubwa ambazo unapaswa kuzifahamu wakati unaianza siku yako hii ya leo hapa hapa kwenye Morning Info ya Umoja TV na Kigagula Esau Godin. Story ya kwanza ambayo unataka kuifahamu ni kwamba siku chache mara baada ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI nchini Tanzania Selemani Jafo kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kumsimamisha kazi Daniel Elimringi ambaye video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zilimuonyesha akikanyaga na kuchana kitabu cha dini. Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli amemfukuza kazi mfanyikazi huyo. Na Rais Magufuli amechukua hatua hiyo wakati akifungua jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni zilizopo katika eneo la Geza Ulole, na amesema serikali haiwezi kuwa na watumishi wajinga kama kijana huyo, wajinga kama kijana huyo. Hivyo ameondoa adhabu ya kusimamishwa aliyopewa na waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo wakati swala hilo likichunguzwa. Ashinde kesi asishinde, huyo sio mfanyakazi wa serikali. Hatuwezi kukaa na wafanyakazi wapumbavu katika serikali hii. Waziri, umetimiza jukumu lako la kumsimamisha kazi, mimi namfukuza. Kama una kumbukumbu nzuri, hivi karibuni, siku chache hivi nyuma zilizopita, kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikimuonyesha mtumishi mmoja wa halmashauri uko mjini Morogoro akichana kitabu cha dini huku akitoa maneno ya kashfa, lakini baadaye tuliona pia clip nyingine ikimuonyesha akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na kufikishwa kituoni. Baadaye taarifa zilitoka kwamba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amemsimamisha kazi, lakini rais amemfukuza kazi mtumishi huyo wa halmashauri. Ni vyema pia kama ambavyo nilisema siku ile, tu tuna heshima kidogo, tu tuna heshima kidogo, yani tu tuna heshima ya vitu ambavyo havitakiwi kufanyiwa mchezo. Yaliyomkuta ndio hayo, tusubiri tuone hali itakavyokuwa, pengine mahakama itaamua nini katika hilo, alafu baadaye mambo mengine yataendelea. Lakini story nyingine ni kuhusiana na hawa nzige. Kwa takriban hivi karibuni kumekuwa na story kubwa sana ikiwa inatishia maelfu ya wakulima na baadhi ya nchi ambazo hao nzige au makundi ya nzige yamepitia na kusababisha tafulani kidogo, na kulikuwa kuna taarifa pia za kwamba nzige wameingia Tanzania. Ikatoka taarifa rasmi ya Wizara ya Kilimo kwamba nzige hao bado haujathibitishwa kwamba wameingia kwenye mipaka ya Tanzania, lakini wameonekana kama kilomita 50 hivi kutokea mpakani mwa Tanzania. Sasa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA yenyewe imesema kuna uwezekano mdogo wa nzige kuingia Tanzania. Na imetoa utabiri wa mwenendo wa hali ya hewa kwa mikoa ya kaskazini inayopakana na nchi ya Kenya, ikieleza kuwa kiwango hafifu cha upepo hakiwezi kuhamisha nzige kutokea nchi hiyo kuingia Tanzania. Umeona bwana, hayo ni kwa mujibu wa meneja wa kituo kikuu cha utabiri cha TMA Samuel Mbuya katika mkutano na wadau wa hali ya hewa uliofanyika jijini Dar es Salaam. Nikimnukuu anasema upepo ukitulia nzige huweka makao. Kwa hiyo kwa sasa kuna kiwango kidogo cha upepo kuja Tanzania, na hii ni hali inayotarajiwa kwa siku 10 zijazo, yaani kuanzia Februari 11 hadi 21 2020. Na mwisho kumnukuu. Aidha amewataka wataalamu wa sekta husika wao kufuatilia taarifa ya hali ya hewa ili kuweza kukabiliana na nzige hao ambao wanataja tajwa huenda wameingia ama hawajaingia, lakini taarifa rasmi ya serikali ni kwamba bado haijathibitishwa kama kuna kundi lolote la nzige ambalo limeingia nchini Tanzania, na hii ni taarifa ambayo imethibitishwa na watu wenye mamlaka kwamba kutokuwepo kwa upepo mwingi wa kutosha au upepo uliopo hivi sasa ambao una Vuma kuingia Tanzania hauwezi kuhamisha makundi hayo ya nzige na kuyaleta hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wakulima ni vyema wakaondoa shaka, wakaendelea na shughuli nyingine na kuendelea kufuatilia mamlaka zinazohusika ili kujua taarifa kuhusiana na jambo hili na mambo mengine yote ambayo yanahusisha masuala haya ya kitaalamu. Taarifa nyingine ni kuhusiana na virusi vya corona. Taarifa ni kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya corona nchini China imeongezeka na kufikia 1016, ambapo mamlaka afya nchini humo yenyewe imesema uwezekano wa vifo kuongezeka ni mkubwa kutokana na kuongezeka kwa maambukizi. Na mamlaka hiyo imesema kuwa mpaka hivi sasa watu walioathirika na virusi hivyo ni 42,638, idadi ambayo ni kwa China pekee, na kati yao wagonjwa 7,333 wako mahututi, huku watu wengine 21,657 wao wanahisiwa kuwa na virusi hivyo, ambapo idadi ya walioruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kupatiwa matibabu imetajwa kwamba imeongezeka na kufikia 3,996. Na nchini Marekani watu 11 wamethibitika kuwa na virusi vya corona, ambapo tayari wamewekwa chini ya uangalizi maalum. Aidha, Rais wa Marekani Donald Trump yeye amesema anaamini kuwa msimu wa majira ya joto unakuja utasaidia kumaliza mlipuko wa virusi hivyo ambavyo vinaendelea kuenea katika mataifa mbalimbali duniani. Na mapema juzi Rais wa China Xi Jinping alipowatembelea wagonjwa walioambukizwa na virusi vya korona pamoja na maafisa wa afya ambao wanahudumia wagonjwa hao, amesema virusi vya korona kama janga na kwamba China itaendelea kuchukua hatua thabiti za kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo, ambapo pia amemteua Waziri Mkuu Li Keqiang kuongeza kundi la wafanyikazi litakaloshughulikia mlipuko wa virusi hivyo. Na kuna taarifa pia kwamba mwigizaji Jackie Chan amesema kwamba atatoa fedha kiwango fulani hivi kwa mtu ambaye atagundua tiba ya ugonjwa wa corona na kuweza kumaliza kabisa. Bwana. Tuhitimishe na michezo leo hapa kwenye Morning Info ya Umoja TV na Kigagula Esau Gorin. Simba Sports Club yaichakaza Mtibwa Sukari, Azam na Mungo hazikamatiki, Yanga imesimamishwa kidogo. Hiyo taarifa niko nayo na inaanzia kule mjini Morogoro ambapo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba imeendelea kujikita kileleni baada ya kuichapa Mtibwa Sukari kwa mabao 3-0 kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Katika mchezo huo Simba ilipata mabao yake kupitia nahodha John Raphael Bocco, Johnny Jo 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 Johnny Johnny Yes Papa, beki Mohamed Hussein na kiungo Hassan Dilunga, na ushindi huo unaifanya Simba kufikisha pointi 53 ikifuatiwa na Azam pointi 44, Yanga 37 kabla ya mechi yake dhidi ya Mbao na Namungo ikiwa ya 4 na pointi 36. Katika mchezo huo Simba ikiwa na msuguano ya chini chini tangu ilipopigwa na JKT Tanzania, ilicheza kwa kujiamini zaidi na kuwapa wakati mgumu Mtibwa Sukari, huku Yanga ikilazimishwa sare ya bao 1-1. Mwisho wa Morning Info kwa siku hii ya leo. Mimi ni Kigagule Esau Gorin, na kusihi kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Bye bye. Mimi ni Kigagula.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.